Mbeya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena watu wa Mbeya. Hebu tupungiane mikono namna ile. Mmekuwa watu wa baraka sana. Haleluya. Binafsi nimefurahishwa sana mapokezi hapa Mbeya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Imekuwa nzuri ya baraka. Watu mmekuwa na furaha. Hii inaonyesha mlikuwa na shauku ya kuniona. Mjipigie makofi makubwa kwa ajili ya hilo. Na kwa kuwa mmenipokea kwa furaha, mmenipokea kwa bashasha, acha Mungu ninayemtumikia akawabariki na kuwaongeza, mkastawi kwenye maisha yenu, msibaki kama jinsi mlivyokuwa. Nachowaahidi tu katika siku hizi mbili ambazo nitakuwepo hapa, Mungu atafanya miujiza ya kupita kawaida. Kuna mambo makubwa Mungu atayafanya. Nataka niwaambie watu wa Mbeya, hii sio ya kukosa na hamtajutia kabisa kuwepo hapa. Ardhi hii imejua ya kwamba Mungu yuko hapa. Anga linajua ya kwamba Mungu yuko hapa. Nataka nikwambie hata wachawi wa Uyole na Mbeya kwa ujumla watanyamaza kimya kwa kipindi ambacho mimi niko hapa. Nataka nikwambie kuzimu itataharuki, wachawi watanyamaza kimya, mapepo yatanyamaza kimya, magonjwa yataondoka kwa watu, umasikini utawaachia watu. Na kwa kuwa mmenipokea, acha Mungu wangu akawabariki, mkabarikiwe na kustawi na kustawi na kustawi tena. Mungu awabariki sana, asanteni. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amina. Unaweza kumshangilia tena Bwana kwa makofi ya shangwe.